Kanisa,
Shalom.
namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa.
Ndio.
Lakini cha kwanza naitwa Jessica Wangwe Msubi.
Yes, Jessica
Jessica Wangwe Msubi, nimetokea Tarime.
Msubi. Umetokea Tarime. Ndio. Karibu kwenye madhabahu.
Baada ya kutokea Tarime, nikaja kumleta binti yangu kliniki
Ndio. Ukamleta binti yako kliniki.
ambaye ni Sabina Thomas Kerobe.
Ongeza sauti. Sabina.
Sabina Thomas Kerobe alikuwa anasumbuliwa na saratani.
Ndio. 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 Anasumbuliwa. Alikuwa anasumbuliwa na saratani.
Yaani huu upaa mnaouona hajanyoa, ni nywele.
Ndio. Ndio.
Baada ya kutumia dawa nywele zinapukutika.
Nywele zikaondoka.
Tulimpeleka Bugando,
Bugando. Kwa akakutwa na hiyo changamoto ya kansa ya nini?
akakutwa na changamoto ya kizazi,
Nini? Saratani, kansa.
saratani ya kizazi.
Saratani ya kizazi.
Lakini tulipokuwa tumetoka mwezi wa tatu, tulipokuwa tumerudi mwezi wa tisa, kulikuwa kuna uvimbe mkono wa kulia, wakadai ni ini limefanyaje, limeharibika.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wakamvuta maji lita 1.5, wakasema tusiyafanye yakaja kwa wingi, tuvute kidogo ili tusubiri tena muda mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa kumshukuru Mungu kwa kusimama kwenye madhabahu hii, tulikuja Jumatano ambapo binti yangu alikuwa hawezi kusimama.
Ndio. Mlikuja Jumatano. Alikuwa hawezi kusimama. Ndio.
Kutoka nyumbani ambapo nimefikia ni kuzuruga.
Ndio.
Kutoka nyumbani kumleta hapa tulipandisha watu wawili kwenye pikipiki.
Mlipandisha watu wawili kwenye pikipiki.
Lakini tulipofika hapa tukamkuta mchungaji hajafika, akawa amelala pale mlangoni.
Ndio. Kwa mlala pale mlangoni.
Mchungaji
Kwenye pikipiki mlimshushaje sasa kama mlipandisha watu wawili?
ilibidi nimshike kwa nyuma sababu boda hawezi kupaki ili anisaidie.
Ndio.
Nikamshika kwa nyuma tukashuka, mkusaidia akudondoka.
Ndio. Ndio.
Basi akawa ameegemea pale kwenye kamsingi. Baada ya kusema mama, mimi nimechoka nataka kulala, ndio nilikuwa nimemlaza hapo kwenye kokoto.
Ndio.
Baadaye ndio ukaja ukafungua. Mungu huyu wa hapa,
Baada ya kufungua nini kikatokea?
baada ya kufungua mlango wewe ukanisaidia kumshika kumleta hapa madhabahu.
Ndio. Tukambeba tukamleta madhabahuni.
Lakini baada ya mchungaji kusimama mbele ya madhabahu hii, binti yangu alinyanyuka akakusanya viti
Ndio. Ndio. Ndio.
na kutoka nje akiwa mwenyewe anatembea na kupanda kwenye pikipiki mwenyewe bila kushikiliwa.
Ndio. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Ongeza makofi mengi ya juu. Akapanda kwenye pikipiki yeye mwenyewe.
Akapanda kwenye pikipiki mwenyewe.
Ndio.
Lakini ninachomshukuru Mungu mpaka leo huyu hapa amesimama mbele yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli Mungu anatenda.
Chapia Yesu makofi ya shangwe. Ongeza basi makofi wewe.
Labda sasa awasalimie yeye kwa sababu na yeye ana kinywa chake.
Atusalimie. Amina. Wapi maiki? Salimia kanisa.
Shalom.
Sogeza maiki vizuri.
Shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa Sabina Thomas.
Ndio Sabina Thomas. Nini Mungu amefanya kwako?
Ametenda uponyaji.
Ametenda uponyaji. Siku unajisikia vizuri kabisa. Sivi tumbo unalalia vizuri.
Yes, nalala vizuri.
Lala vizuri. Ongeza makofi tena ya shangwe kwa Yesu.
Tunamshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Ndio, kila kitu kimeisha sawa. Binti na mulo kuanzia leo sawa. Jina la Yesu. Pokea uponyaji. Jina la Yesu. Nafungua miguu yako. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Funguka kuanzia leo. Kama Bwana alivyokuponya ulikuwa huwezi kutembea, unatembea. Bwana akuponye kila kitu chako. Kuanzia leo ni mzima. Jina la Yesu. Amen. Nenda mkakae.